Uaminifu ni moja katika njia za mafanikio katika maisha ya mwanadamu. Ukiwa mwaminifu unaweza kupata riziki katika njia ambayo usiyoitarajia. Kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa na uwezo. Sasa siku moja akamtaka rafiki yake huyu ambaye hana uwezo kumpa amana ili yeye aweze kusafiri. Kweli akakubali kupewa amana, lakini yule aliyopewa amana akaamua kuiambia familia yake kwamba nimepewa amana na rafiki yangu, lakini niweza kupata maradhi au kupata kifo cha ghafla, mujue mtu fulani amenipa amana yake na vile vile anatakiwa kulipwa. Basi baada ya hapo akaichukua zile pesa akaenda akazifukia chini ya mti. Lakini yule bwana alikuwa ni maskini sana, na ile safari ya rafiki yake ilikuwa ni ya muda mrefu. Roho ikamtuma kwamba achukue baadhi ya pesa aweze kutumia katika shida zake, lakini akaweza kuizuia nafsi yake. Alipofika pale kwenye chini ya mti alipozika zile pesa, akaamua achume yale majani kwa kujipa nguvu kwamba ndiyo anachukua zile pesa ili kwenda kutatua matatizo yake. Basi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nia yake njema hiyo akaamua kumruzuku kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ilikwenda mpaka ilipofikia hatua kwamba anahitaji pesa nyingine, akawa anakwenda pale kwenye pesa analalamika, lakini mwisho anachuma majani, na hiyo ndio ilikuwa tabia yake mpaka yule bwana aliporudi kutoka safari yake. Aliporudi akamwambia, naomba unikabidhi ule mzigo wangu. Akamwambia, twende nikupeleke nilipoweka. Akampeleka mpaka pale chini ya mti, nao alipofika akaanza kuchimba, lakini alimuuliza, kwa nini unachimba hapa? Akamwambia, tulia, utaona kitakachotoka. Na baadaye zikatoka mfuko wa pesa na akamkabidhi pesa zake. Akamuuliza, kwa nini ulikuja kuziweka hapa? Alimwambia, nilikuja kuziweka hapa kwa sababu ya ufukara wangu, ningeweza kuzitumia na nikakosa uaminifu kutoka kwako. Akamwambia, wewe ni sahibu yangu mkubwa, wengetumia ungekuja kuniambia kama umetumia. Akamwambia hapana. Akamwambia hapana, hiyo sio kanuni ya uaminifu. Basi akamuuliza, na wewe ulikuja mara ngapi hapa? Akamwambia, nilikuja zaidi ya mara 6 au 7. Kwa hiyo nilikuwa nikija nikichuma majani na nikiondoka. Na shida yako ilikuwa ni ya shilingi ngapi? Akamwambia, shida zilikuwa ni za mara kwa mara, siwezi kukumbuka shilingi ngapi, lakini nafika kiasi kikubwa cha fedha. Akamwambia, basi zile mara ulizokuwa ukija ukichuma majani, chukua hizi pesa kama ndiyo jaza yako ya uaminifu ulionionyesha. Basi hapo ndipo aliporuzukiwa yule kijana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia uaminifu wake kile kiasi cha pesa. Ewe ndugu yangu, al-amanatu tajlibu rizqa, huu ni msemo au ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Uaminifu unaleta riziki. Kuwa mwaminifu, riziki zako zitakuja kwa wingi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.